Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanawake amewaumba aina tatu. Wanawake wameumbwa aina ngapi? Tatu. Kuna mwanamke yuaitwa bikra kama kawaida. Bikra huyu wa kawaida ni ukimwingilia upate damu, si ndivyo tulivyozoea? Mwanamke ukimwingilia tu pap, damu. Huyu ni waitwa bikra wa kawaida. Kuna mwanamke yuaitwa ghaura, yuaitwa katika lugha ya Kiarabu, Kizungu sijui, ghaura. Ghaura ni kitu kilokuwa na kina, yani Mwenyezi Mungu asema katika Qurani, qul araaitum in asbaha maukum ghauran faman yatikum bima'in, maji yenu yakiwa yatazama hayapatikani yako. Saa ingine siweza kufukua kisima ukaona futi 10 kama sisi amu, yani kipimo cha mwili, mimi na mkono tayari utapata maji, au sio? Sasa we mwambie mtu wamu bwana, mashallah chap chap na kisima Mombasa takonifukulie miezi miwili hayapata maji. Sasa kosa ni la mfukuaji, kosa ni la ile kisima, ile ardhi yenyewe, au sio? Ardhi ni ile ile, lakini hapa maji yako karibu, hapa maji ndio wanawake. Kuna wanawake mashallah bikra, wewe ukitia nia tu tayari. Kuna wanawake wewe utazama, utaingia kwenye mwitu wa forest mpaka uchoke, huyaipata hiyo bikra. Tufahamu, na ikiwa ufahamu haya si yako, narudia tena, wako Mwenyezi Mungu amewaumba hao. Wewe waweza kulalamika kwamba hichi kisima hakina maji, kumbe makosa si kisima, makosa kamba yako ni fupi, haijasikilia. Wewe umetoka na dola kutoka Amu, au sio? Kule Amu umezoea doo kamba futi 2 futi 3 ushavuta maji, au sio? Mwenyewe umeguria zako Mombasa, sema pale tena Mombasa kuna na kisima jiranini itanifai. Ukiteremsha ukipandisha hakuna kitu. Ah, kisima hichi hakina maji. Tukamwambia makosa si kisima, zengea kamba ndefu, utayapata maji, utayapata. Poleni sana, sipendi kuyazungumza haya, lakini ni masala yako katika kitabu, kwa sababu waweza ukalalamika msichana wenu si bikra, kumbe makosa si msichana kwamba si bikra, ni wewe hujaweza kuifikia ile bikra iliyopo. Huyu ni wa pili, na ni masala yako. Mtu ayatakao mimi naweza kumwekeza. Kuna kitabu chaitwa Bujermi ala al-Khatib, ni kitabu cha madhhabu ya Imam Shafi, ni sharhi ya Fathul Qarib, ni sharhi ya Abi Shujaa. Inaitwaje kitabu cha Abi Shujaa? Ulele naye. Abi Shujaa kitabu gani? Ghayatu Taqrib. Ghayatu Taqrib kuna sherehe yake yaitwa Al-Bujermi ala al-Khatib. Ukenda katika masala ya kuelezea wa antakuna bikran, amemwelezea sasa bikra ni upi. Huyu ni wa pili. Watatu, kuna wanawake Mungu akuwaumba amewaumba hawana uwanawali, maumbile yao.